Mtazamaji wa KTV TZ Online, ni mkasa mwingine tena, ni kizaazaa juu ya kizaazaa katika jamii, ikiwa ni majuma kadhaa tu yamepita baada ya jaribio la kuchoma moto chumba cha kulala wageni bila kufanikiwa huko Fuoni Uwandani. Watu wasiojulikana wamekuja na kasi nyingine tena na kuliteketeza gari la aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, ndugu Hassan Mitawi. Nimefika eneo la tukio Fuoni Uwandani na kuzungumza na mwangalizi wa mali hizo ambaye pia alishuhudia tukio hilo na kunieleza.
Nilipotoka kwenye TV na izima, inamaanisha nilitoa waya wa antena wa DSTV, waya wa antena wa Azam. Kabla sijamaliza, yule dosi aliaga anaondoka, alifika njiani akanirudia tena mimi, akanambia, ndugu yangu, umefanya nini pati? Alikuta moto unatembea kwenye nini, wanasema zege, ulikuwa unatembea, ina maana ulipochoma ulikuwa unafuata mwalaka nini wa gari. Kitendo cha kutoka pale kunifuata mimi, ina maana ni mita kadhaa, petroli inatembea kwa spidi ya ajabu. Nafika pale tayari ishapamba moto. Nafika pale kwenye tukio nikamgebeba mimi Deusi nikaee, nikamwambia ja, nahitaji kutoa watu wa kwenye hoteli. Nikaanza kupiga kelele, kuna moto, kuna moto, kuna moto, nikiwa peku peku. Iliniuma kwa sababu watu wanaofanya tukio hili wanajitambua na watajua hili swala, kwa sababu babangu ni mtu mwenye huruma sana. Hassan Mitawi ni mtu mwenye huruma sana na anampenda kila binadamu, sio Mkristo ni Muislamu. Kifanya ni kimaana ilishindikana, ina maana tulikuwa nini wanaita fire extinguisher zote za ndani zilishindikana kuzima moto, na mtu alikuwa anazima fire extinguisher anaitwa Hemedi Ngozi sijui Zeni, lazima nimgesify kwa hili. Alifanya jitihada zote, mimi siwezi kuzima kwa fire extinguisher. Watu walibeba michanga, wanawake na wanaume, lakini wazo langu la mwisho nikasemaje, gari tulitumbukize kwenye migomba ili mradi kunusuru nyumba isiungue. Ingeungua nyumba, inamaanisha majirani au wenye uadui na mzee wangeathirika familia zao. Katika gari kulikuwa na keshi, cha pili kulikuwa na godoro, sasa ni vitu vya watu joko. Kulikuwa na risiti, sijui mwenye miliki yake, lakini aliniambia kuna pesa. Kulikuwa na godoro lilinunuliwa jipya, alafu lilikuwa hakizi mahitaji kwenye chumba ambacho kinatakiwa kuwekwa. Ndio nilikuwa nataka kuliokoa lile godoro, lazima lilikuwa natakiwa leo lirudi dukani. Siku ya pili yake lirudi dukani, alilihifadhi pale, na mimi ndio naofunga hilo godoro.
Chanzo kimoja kwa sharti la kutotajwa jina wala kunaswa sura kimeiambia KTV kuwa ni bahati hakuna aliyejeruhiwa, bali mvutano uliopo baina ya ndugu Mitawi na wanajamii ni mkubwa na unahusu uwepo wa baa na guest house, eneo ambalo gari hilo limechomwa moto. Lakini Kipalala ni jirani, shuhuda na ni polisi jamii katika shehia ya Fuoni Uwandani. Hebu limenye ndugu yangu.
Tukio bwana nimelisikia usiku wa jana saa 9 za usiku, lakini Mheshimiwa Mitawi anavyofikiria sivyo anavyofikiria Mheshimiwa Mitawi sivyo ilivyokuwa, kwa sababu inaweza malengo yake makubwa anafikiria labda kamati ya msikiti pengine, lakini sio anavyofikiria mwenyewe.
Ni vipi kwa unavyofahamu wewe?
Unajua hapo mwanzo iliunguzwa hii hapo mwanzo zamani. Sasa mawazo yake sana akawasingizia kiufupi watu wa kamati ya msikiti, lakini sio wale. Na jana juzi jana ilipotokea, pengine mawazo yake akamfikiria kama ni kamati ya msikiti, lakini sio. Inaweza kuwa ni mtu mbali kaja tu kufanya matukio yake, au inaweza kuwa kalipiza kisasi. Kamati ya msikiti hawezi kufanya tukio kama hilo hapo kubwa, kwa sababu kitu cha kuchoma gari ujue ni jambo kubwa sana. Jisikia vibaya sana kwa sababu ndo niko hapa na mimi nakaa pale. Sijapendezeshewa sana na tukio kama hilo hapo, kwa sababu mimi mwenyewe ni mlinzi wa shehia ya Fuoni Uwandani. Vile vile ni askari jamii na linda kuanzia saa 2 mpaka saa 7 za usiku. Tunaenda kupumzika, saa 9 tunaamka, tunaendelea na doria. Lakini siku iliyotokea tukio hilo hapo tulikuwa Tupo kwenye mapumziko, hatupo kizamu zaidi.
Tukio hili la kuchomwa moto kwa gari limekuwa la kwanza katika orodha ya matukio ya wiki katika mkoa wa Mjini Magharibi, na kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Tobias Gesauda Sedoyeka alianza nalo hivi.
Ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2019 majira ya saa 8:30 usiku huko Fuoni Ngome au Wandani, ndani ya nyumba ya mzee Hasani Abdalla Mitawi miaka 65 62 Mdengereko wa Chukwani. Wahalifu wasiojulikana walimeichoma gari moto gari yake yenye namba za usajili Z597 JE yenye thamani ya shilingi milioni 40 ambayo ilikuwa imewekwa ndani ya nyumba hiyo. Uchunguzi wa tukio hilo unaendelea.
KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.